Wimbo mfupi say, wastahili wewe.
Wewe zawadi yako.
Come on, Dar es Salaam, let's sing it again.
Ndio mwingine haraka. Zawadi yako hiyo. Zawadi yako hii. Leta mikono yote. Sasa hivi mimi umeshika tena. Ah. Haya. Pita huku, pita huku, kuwekewe mikono, pita huku.
Inua mikono.
Pita. Changamkeni hapo wazee, nenda kwa mtu wabarikini, wabarikini, wabarikini. Twende mara moja. Haya.
Mwambie wastahili wewe peke yako.
Eh. Twende, twende, twende mara moja, twende mara moja. Umepata kalamu? Umepata kalamu? Na kalamu ile au umekimbia?
Kupokea utukufu.
Ah, wewe bado siwendi shule? Eh?
Mwambie na moyo wako wote, wastahili
Ameenda shule mtoto wako?
Ah, nenda.
wewe.
Sawa sawa.
Wastahili wewe.
Ngoja. Hiyo nani kidogo.
Wastahili wewe Yesu.
Pita, pita. Wameisha eh? Basi hizo.
Nawapenda sana.
Amina.
Namshukuru sana Mungu wa mahali hapa. Pia namshukuru mtumishi wa Mungu Godfrey Mwanganyamale. Amekuwa ni babangu mzuri kwa kweli, sijui kwa nyie, lakini kwangu amekuwa ananibariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na pia nashukuru madhabahu ya Alfa na Omega. Kwa kweli mchungaji anaposema kwamba ukitegemea hii madhabahu itakutafuta kokote kule uliko na itakutetea. Babangu alipata matatizo mwezi wa 11, aliruka njia panda akawa amedondoka. Baada ya kudondoka akafika nyumbani ikawa hanyanyuki kitandani tena. Lakini Mungu wa mbinguni aliingilia kati kupitia mtumishi wake, maana nilimwambia baba, nikamwambia mchungaji wangu, nikamwambia babangu mimi ameruka siku njia panda, kwa jinsi nilivyopigiwa simu japo sijamuona, lakini haendi hata uani, hata kushuka chini hawezi. Kweli baba alimuombea akasema Mungu atamsaidia, maana sisi tunamtumikia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Baba alimuombea kwa nguvu sana, yani na kwa mzigo. Kweli babangu ameweza kushuka chini, sasa hivi anatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu pia kuna nyumba ilikuwa pale nje ilikuwa ishamalizika, lakini bado kupaulia. Pia baba alipopiga maombi ya nguvu, siku ile aliyoiombea ndio siku hiyo hiyo mabati alishuka na kesho yake wakaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu wa mahali hapa jamani. Mungu wa mahali hapa ni mzuri.
Narudia, narudia, narudia. Na naamini ni wengi wametendewa, ni hawajashuhudia tu bado. Lakini mimi nimetendewa kweli, nimepata spidi kwa mwaka huu 2022.
Amina. Amen.
Mchungaji alikuja kama mara 4. Na naamini kwamba mtumishi wa Mungu akisema neno hapa, yani ni lazima litimie.
Amen.
Yani ni lazima, kama sio la kwako la wakati huo, kuna wakati wako tu, pokea.
Amina.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu amenifanyia na amenitendea. Na pia namshukuru Mungu aliombea watoto wetu hapa wafaulu.
Amina.
Na akasema hakuna mtoto hapa atakayefeli.
Amen.
Kwa hiyo mtoto wangu amefaulu, anaenda la 5, alikuwa la 4. Kwa hiyo pia namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Yaani mchungaji wetu akisema kitu kinakuwa kabisa.
Asante. Mwaka 2023 tumetendewa mambo mengi. Katika yale ambayo tumeandika kwenye zile maombi, nimejibiwa ya muhimu kama manne. La kwanza kabisa nilimwomba Mungu kuhusiana na swala la kumaliza mahali hapa. Kwetu ilikuwa ni changamoto kwa ajili ya kununua kiwanja cha mahali hapa. Katika watu ambao walikuwa wanateseka, wa kwanza alikuwa mchungaji, alafu anafuata mimi. Maana yake nikipita hapa mzee lazima aite, mchungaji yuko wapi? Nataka hela hivyo. Lakini Mungu alitusaidia na alitubariki mno, tukamaliza kununua kiwanja cha mahali hapa.
Amina.
Hilo ni ombi la kwanza. Ombi la pili, nilikuwa na kijana wangu alikuwa anasoma chuo. Katika moja na mbili, changamoto za masomo mnazielewa. Lakini Mungu aliingilia kati sana, yule kijana akamaliza masomo vizuri.
Amen.
Jambo la tatu, tulimuomba Mungu mbwa. Nakumbuka tulipita kwenye changamoto za vurugu fulani hivi za mkesha na nini. Niliingia kwenye mkesha kama miezi mitatu mfululizo kila siku zaidi ya Ijumaa na Ni mara moja moja tu, nyakati zingine naingia mfululizo wiki nzima. Nikamwomba Mungu, ambia Mungu, naomba niinulie watu kwa ajili ya hii kazi. Niinulie Mungu kwa ajili ya mashemasi, niinulie Mungu kwa ajili ya utumishi huu wa mkesha. Namshukuru Mungu sana. Alisimama kama Mungu, watu wa mkesha sasa hivi wapo, kila siku ya mkesha ina mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu ameniinulia mashemasi. Sasa hivi na mashemasi watatu. Ndani ya usafi wa kanisa, usafi unaenda vizuri. Unaona jamani?
Amen.
Mambo ni mazuri mno Mungu ameyatenda ndani ya mwaka 2022. Kwa hiyo naamini kwamba 23 itaendelea kupata watumishi na watendakazi zaidi na zaidi. Mungu awabariki.
Nimemshangaa Mungu kwa kweli mwaka huu wa 2023 nimemwona Bwana Yesu, na haya yote ni kukaa kwenye maombi. Ukikaa kwenye maombi utamwona Mungu. Kweli nimemwona Mungu. Siku nimeingia kazini, ilikuwa ni siku ya tarehe 4 ndio tulianza kazi. Nilipofika pale tuona shangaa shangaa, yule meneja wa idara aliniambia neno moja ambalo lilinitia moyo. Nikasema kweli kukaa kwenye maombi jamani, kuna baraka. Ng'ang'ania kuomba. Haleluya. Basi akaniambia, je, wewe mtumishi umeshaomba maombi ya mwaka humu ndani? Nikamshangaa Mungu. Kasema, Mungu wewe ni wa ajabu, unamuinua mnyonge kabisa kutoka mavumbini unamketisha na wakuu. Kwa kweli Mungu aliniinua sana. Kamwambia meneja, sijaomba, unafanya nini hapa? Wakati inatakiwa uombe maombi ya mwaka huu ili kazi ziende vizuri. Basi na mimi nikasema huyu ni Mungu amemtumia huyu jamaa ili Mungu ajidhihirishe hapa. Sikupoteza muda, nikaenda kuomba. Saa hiyo hiyo kaenda nikamwomba Mungu wangu. Kweli Mungu alionekana. Kamwambia Bwana Yesu, tunataka tuanze mwaka na wewe humu ndani. Kweli baada ya kumaliza kuomba, yule meneja alifurahi. Kaniambia bado kidogo utapanda juu.